Ving'ola tukatoe vile ving'ola kwenye yale maduka, kwa sababu wananunua vile ving'ola, vile vimulimuli wanaweka kwenye magari, watu wananunua. Ukitoa leo, kesho wanaenda kununua. Kwa hiyo mimi nadhani kuna haja ya kufanya operation kwenye maduka yote yanauza vifaa vya magari, wale maving'ola vyote tuvitoe, kwa sababu utakuta waziri anaweka king'ola eti ni waziri. Kwa sababu gani? King'ola rais, mheshimiwa rais mwenyewe ana king'ola. Wewe king'ola kwenye gari lako? Na wakati sheria imesema magari ya zimamoto, ambulance, na ambulance naye na yenyewe inatakiwa iwashe king'ola ikiwa na mgonjwa. Kama haina mgonjwa haitakiwi kuwasha king'ola. Inatakiwa ipite kama ina dereva na nesi tu, inatakiwa irudi taratibu iende hospitali au sehemu ambayo inapaki. Lakini haina mgonjwa, unawasha king'ola cha kazi gani? Haya, wewe ni waziri, unatoka eneo moja kwenda kingine. Mimi kama askari mwenye akili timamu, mwenye weledi, nitasoma pale naibu waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri uvuvi, naibu waziri, nitaona kikibao, nitakuheshimu kwa sababu tayari gari yako inajieleza. Unaweka king'ola, dereva akifika karibia na askari anaacha, anamulika. Wananiudhi sana na wachukia na nagombana nao kila siku. Katika watu ambao napiga kelele kuhusiana na ving'ola, napiga kelele kila siku, na mimi nasimamisha na vichukua vile ving'ola. Na naomba manacho wenzangu na askari, msiogope kung'oa ving'ola kwenye gari lolote ambalo halijapangiwa kisheria. Sheria inasema magari gani yatakiwa yawe na ving'ola na wakati gani ving'ola vitumike. Sio kila mtu tu anaweka gari lake king'ola pale. Hakuna kitu kama hicho na hakiruhusiwi. Kwa hiyo wenye ving'ola wenyewe watoe kabla sisi hatujaweza kufanya operation. Na namshukuru sana afande wetu CEO Traffic Tanzania, kama wiki moja iliyopita, wiki mbili, ametoa hiyo kauli kwamba ving'ola ni vya kina nani. Mheshimiwa Waziri alishawahi kutoa kauli na bungeni walishawahi kusema kwamba ving'ola ni vya watu gani, lakini bado mule mule bungeni kuna mawaziri, kuna makatibu, kuna nini wanaingia kule, lakini wakitoka kwenye bunge wanaingia kwenye magari yao, kuna ving'ola, hawaambii madereva wao watoe ving'ola. Kwa hiyo hawa madereva wa serikali ambao tunaita ni VIP drivers, ambao wamesomewa na wana leseni za class C, wana leseni za kuendesha viongozi, wanajua sheria za usalama barabarani. Ndio maana mimi nikimkamata dereva ana king'ola ambaye waziri yuko ndani, mbunge, mkurugenzi, whatever, mimi sidili na huyo kiongozi, nadili na dereva ambaye ni mwenye dhamana, kwamba yeye ndio mwenye dhamana ya kujua sheria za usalama barabarani, yeye ndio mwenye dhamana ya kujua haki zake ni zipi, yeye ndio mwenye dhamana ya kujua anatumiaje barabara na wakati gani ampeleke kiongozi. Kwa hiyo mwisho wa siku dereva akifanya makosa, mimi namwajibisha dereva. Namwambia kabisa kama ni kiongozi, naomba siongee na wewe na kuheshimu, habari nzuri, naongea na dereva ambaye amevunja sheria za usalama barabarani, ng'oa king'ola changu nipe. Hata kama anawahi, atasubiri mpaka mimi nimalize kazi yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku tufuate sheria za usalama barabarani bila shuruti. Ndio maana kauli mbiu yetu imesema Tanzania bila ajali inawezekana. Lakini madereva wa serikali pia ni vyanzo vya ajali na wamekuwa pia wakigonga sana watu, wakisababisha majeruhi, vifo, lakini tuko tunakuendelea kwa sababu.